Mixed reaction katika taifa letu la Kenya sasa hivi, na akiwa kwenye kaunti ya Nakuru, kuna matamshi ambayo mimi binafsi kama kiongozi kijana ambaye anachipuka ama naamini natosha kiti fulani sasa hivi, sijafurahia matamshi kama hayo. Hata kama unatofautiana na wenzako kama kina Kalonzo Musyoka, kama kina Eugene Wamalwa, kama kina Rigathi Gachagua, kama kina Mithika Linturi, kama kina Natembeya, kama kina Matiang'i. Huwezi simama kiongozi wa kaliba ya rais wa nchi alafu onyeshe Wakenya ambao walikupigia kura ya kwamba wewe unaweza ukatusi vizuri. We don't have dignity in State House anymore. Na kuharibu kabisa, anaongeza akisema hata manifesto hawana, hata akili hawana, hata sera hawana. Nitawatandika asubuhi na mapema waende nyumbani. Mtu yule ambaye nilikuwa ningecompete na yeye peke yake ni Raila peke yake, na Raila hayuko sasa, ameondoka. Kweli kweli kweli, ina maana kweli umemwondoa Raila Amolo Odinga ama mimi niko zangu jaba? Jameni, wewe utuambie ukweli, kwa sababu sisi jamii ya Waluhya, Waluo na United Opposition at large, yale matamshi hasa ya kuwaguza viongozi wa opposition na kuwatusi kwamba ni wajinga na hawana sera, hayo matamshi ya kumtaja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama rais, ukisema ya kwamba yeye tu ndiye angekushinda, lakini umeshamuondoa. Na mwanzo tulikuwa tumesikia ukisema ya kwamba yule ambaye alikuwa anakusumbua na utampeleka nyumbani na hakujua hatajua vile atafika huko nyumbani Kisumu ama Bondo, umeshamuondoa. So wewe unachochea nchi na umeshatuchochea sana, na sisi kama supporters wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi kama supporters wa United Opposition, sasa kura yetu usahau kabisa, hata kama miongoni mwetu tungekuwa na wale ambao wangesema ya kwamba waendelee na legacy ya Ruto. Wewe unataka kutumia all means to retain power even if you don't score. 2027 is between the people and the dictator. I hope you are taking notes about Nepal. I hope you are taking notes about Tanzania. I hope you took notes about Denmark, and you will finally be taking notes about Ugandan country, so that you anticipate to see what is going to happen on you come the general election date that is set for Kenya. Kwa sababu sasa vijana wameerevuka, na ndio sababu mitaani huko hata kama wanasema ati vijana hao hawana kura, hiyo ndio kitu ambayo tunaifanya. By the year that we shall have an open window for the second registration, we know that you have planned also to come up with the measures to ensure that more youth do not do what? Do not register in large numbers. And you have come up with a strategy of divide and rule amongst the communities with the richest vote hub, so that you can attain the 50 plus 1 vote illegally. I'm telling you, Mr. President, that that one may not work for you. Actually, it will not. Let me not use the word may because it shows a probability. It will not work for you because this time around we sense or rather smell that someone has tried to rig that will be tantamount to rigging itself. And what will follow will not be liked by many, including yourself. We are going to now do it practically. Whatever that we tried to do last year and the other years was just, I mean, a drop in the ocean, and we never meant to go further. So this time round, it is when we have decided that we shall do it practically. The removal of you from office. Should you be found culpable of rigging the elections that Kenyans are going into, to ensure that they transform around the economy of this country, they change around the narrative of unemployment for the youth, they ensure that Kenya is ranked among the best countries, not only in Africa, but also the world. Hayo matusi na hiyo kiburi ambayo uko nayo itakuisha mwaka wa 2027. Sasa Wakenya, inafaa mfahamu kabisa kabisa kwamba Tanzania kumeharibika. Na hii message yangu ya siku ya leo nawapea Wakenya wenzangu, nawapea wasanii na napea politicians pia. Nitaanza na politicians. Nyinyi politicians, wakati mnaharibu mambo katika mataifa yenu, ama mambo katika taifa la Kenya, mnafikiria ya kwamba pesa inaweza ikanunua kila kitu. Hapana. Kama umekuwa ukifuatilia kura ambazo zimepigwa kule Tanzania na electoral process ambayo ilikuwa compromised na huyo dikteta mwanamke ambaye anaitwa Mama Suluhu Hassan ama Idi Amini Mama, utapata ya kwamba pesa haijamsaidia, pesa haijasaidia uendani wa Mama Samia Suluhu, na pesa haijasaidia vikosi za polisi ambazo ziko katika taifa la Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu when the power of the people is combined and these people come out in large number, nothing can ever beat the power of a united people. Mwanzo tulidharau wenzetu wa Tanzania, tukasema wanajifunza kwa Wakenya, lakini hata hawatoshi mboga au hawajawahi kuandamana. Lakini ile nguvu ambayo vijana wa Tanzania wamechukua ni maradufu ya nguvu ambayo Gen Z wa Kenya wamechukua, kwa sababu Gen Z wa Kenya walikuwa wanaamuka saa 10 ya asubuhi, saa 11 ya asubuhi, wanafunga mabarabara, wanawasha moto. Lakini Tanzania hawaamuki, unaamuka umelala. Tanzania wako wanalala kwa ma streets kuhakikisha tu kwamba kazi inaendelea. Wewe ukichoka unaweza enda ulale kama 1 hour kidogo, na mwenzako atakuwa ameshikilia nafasi yako. So wamechoma police stations, wamechoma manyumba za wabunge, wamechoma nyumba za wasanii na maduka za wasanii. Na hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba however much or however rich you are as a musician, as an influential person, as a public figure, always side with the wananchi. Huko Tanzania huyu mama amedictate mpaka mind za wasanii, eti lazima umsupport. Watu ambao hawamsupport kama Roma Mkatoliki na Nay wa Mitego wameishi jela kushikwa usiku na mchana. Na watu ambao ni sycophants kama kina Harmonize, kina Diamond, kina Zuchu, kina Rayvanny, kina nani, Stamina, hawa wanaimba wakiramba miguu ya huyo mama anaitwa Samia Suluhu. Na ndio maana umeona mabusinesses zao zimechomwa bila kujua dhamana ya mali ambayo imeteketezwa. Wananchi hawataki kujua. As long as you are being associated with a dictator, wewe wanaiba pesa ya serikali, mnalipwa kama wasanii, mna perform. Mkisha perform, wananchi ndio sasa wanarudi kuumia. Sasa hiyo ndio lesson ndugu zangu wa Tanzania wanawafunza wasanii wajinga kama kina Diamond. Yes, wamehit, wako na sauti waliumbiwa, lakini akili ya uongozi hawana. Hata sijui mlipitisha huyo mtu anaitwa Baba Levo wa nini? Kama Diamond ana support the regime that is oppressing Kenyans, mngewakataza. And unfortunately I haven't seen a single musician ambaye amesimama akasema kama sio Chadema wacha ikae. Ni mgani? YouTube is not controlled by Mama Samia ati atafungia Nay wa Mitego YouTube account yake ama channel. So last piece of advice to the musician, you are a brand. Never use your brand name on your business if you want to thrive and make money and escape the losses. Sijui akili mlipeleka wapi. Umeona tu juzi hapa Kenya kijana anaitwa Willy Pozee akafungua liquor store ya pombe. Sisi tukamwambia mapema, tukamwambia bro, hii maisha ni kuficha game, kwa sababu kuna watu ambao wanakupenda na kuna watu ambao hawakupendi. Kuna watu ambao wanajua wewe una support regime mbaya ambayo wao hawasupport, sababu mama zao wanakufa hospitali, hakuna dawa, watoto wao wamekaa nyumbani hawana pesa ya kulipa, mandugu zao wamekwama nyumbani kwa sababu ya poor funding model. Na wewe unaenda unaandika jina ya brand yako kwa business yako. What next? Pozee's liquor store was broken into and I mean the stock that was worthy millions of shillings was stolen by these people. So that is a warning. Look at what is going on in Tanzania. Nenga store ambalo lilikuwa ni duka la jamaa ambaye ni bwana ya msanii anaitwa Nandy. Huyu msanii mwenyewe anaitwa Billnass. Duka lake linaitwa Nenga Shop. Lilichomwa. Lilichomwa na mali ya dhamana ya mabilioni ya pesa, sababu alikuwa anadili na smartphones. All the phones, accessories and the smartphones, iPhones. Yeah, name them. All the companies, the brand of phones that we normally admire were in that particular shop. Look at this musician who is a very close friend to Diamond Platnumz, I'm talking about Juma Jux. Juma Jux had a very nice clothing line brand called the African Boy. Lazima umeona hiyo brand at one point or another. African Boy kwa kweli ni brand ambayo tumeitamani sana. Hata mimi napenda look kali kali, nimenunua. Kuna brand hapa, kuna maduka ambayo yanauza African Boy brand hapa Nairobi. Mimi nimeenda nikanunua, lakini you see that shop was reduced into ashes in hours after they discovered that actually Juma Jux was also a supporter of Mama Samia Suluhu. So that is a warning to the musicians and other content creators and other public figures in the music and other industries to desist from using their brand names on their businesses, because you actually take a very high risk that you may not be able to contain when calamity knocks on the door. So hao wamechomewa hivi. Kuna mtumishi wa umma mwingine nasikia nyumba pia ikachomewa. Unaona watu kama Diamond jana wamehepa kupitia nini airport ya Tanganyika, wakasneak wakaingia hapa Kenya. Diamond, Zuchu, Romy Jones na mama yake walisneak wakahepa wakakuja huku. Kwa nini wanahepa nchi yao? Na mimi naona next time kukiharibika mahali na tumewaonya kwamba don't support the bad regime. Wakati kunaanza kuchomeka, msianze kukimbilia mataifa ya watu wengine. Sisi hapa tunapigana, hatujamaliza. Mnaona hapa ndio kuko safe. Ninyi mnaona hizo hoteli ambazo mmejificha sasa hivi, Gen Z wetu hawawezi wakakuja wakafikia hizo hoteli ama namna gani? Ndio maana mna support the poor, I mean the poor leader called Mama Samia Suluhu. Then after the citizens begin burning the country, mnaanza kupanda mandege ati mnakuja Mombasa, mnaingia kwa hoteli za Mombasa. Huko tunaweza fika haraka sana. So hiyo iwe ni funzo kwa mataifa yote katika Afrika Mashariki kwamba when you destroy your own country, be ready to stay there and enjoy the atmosphere that comes thereafter. So that is a warning to Uganda as well. The elections are just around the corner. We shall be donating comrades to cross across the border of Malaba, Uganda, so that they can stand in solidarity with the who? With the, I mean, the supporters of Honorable Bobi Wine, who is the opposition leader in Uganda, so that they also revive, revamp, and also drain the swamp that is very dirty and it is costing lives in Uganda. Someone cannot be in power for the rest of his life. Someone cannot take power through a coup since 1986. And today we are still smiling. People are brainwashed. They put on the colors of the party that is oppressing their own, I mean, their fellow citizens. Then they keep on kneeling and I mean, clapping for that person who is killing them, who has flopped the economy of their countries. So in Uganda, we are all as East Africa behind Bobi Wine. And we are going to ensure that this time round, if Museveni swears himself in as the president of Uganda, if he imposes sanctions on Ugandans who are supporting Bobi Wine, if he brings on board his son by the name Muhoozi, who is also the Minister of Interior and National Coordination, or rather Defense, we are going also to stop him as East African young people who are yearning for change, not only in Kenya, not only in Tanzania, not only in Uganda, but the rest of Africa, because we need change in our Republic of Kenya. So wewe William Samoei Ruto ambao umemea pembe sana, mpaka unatusi Kalonzo Musyoka, mpaka unatusi Raila Amolo Odinga venye umehakikisha finally amefika Bondo na amezikwa, mpaka vile unatusi watu hawana akili. Ndugu yangu, jua tu kwamba vile unapanga kwenda ku initiate handshake between Tundu Lissu and Mama Samia Suluhu, ujue kwamba yako itakuwa mbaya sana hapa nyumbani. Wacha vile unadanganywa, sijui umeshikana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni nani sasa? Uhuru Kenyatta yake yaliisha. Kama alikuwa mzuri tulishukuru huo wakati, lakini hatuwezi kumruhusu arudi kwa uwanja aende. Shukuru Malala Kileo Na kumshukuru Eugene Wamalwa na kumshukuru kijana wetu ambaye ni bullfighter ambaye anaitwa Boni Khalwale. Kwa nini nimewashukuru hawa watu? Hawa watu mwanzo wako na strategy moto sana, because when you have a person of the caliber of Kalonzo Musyoka in your team, be assured that this is a person who is experienced in political matters. Na kupanga maneno saizi Kalonzo kweli ni moto wa kuotea mbali. So hii team mwanzo ilifuru wa Kenya na ikafuru Ruto aje, ilianza kwa kusema ya kwamba huyu amekataa kuondoa candidate wake Malava constituency, hiyo by election. Wakasema ho, Gachagua ameondoa mtu wake huko Embu, hiyo by election. Wakakuja wakasema ya kwamba sijui Coastal Region fulani hataweka candidate, fulani hataweka candidate, lakini wakaonekana sasa wako confused kwa sababu Eugene akisimama Malava alikuwa anasema ya kwamba kama Gachagua hatatoa candidate wa DCP huku Malava, basi afadhali tujiondoe kwa I mean United Opposition. Lakini sasa vile mambo inaendelea kusonga mbele, wakingoja hizi maby election, una realize ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alimeet na Mithika Linturi wakiwa na Justin Muturi wakiwa na Rigathi Gachagua. Na hawa watu wamefanya nini? Hawa watu wamestrike deal bro. Hii deal ambayo wamestrike wamehakikisha ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye huko Embu atatoa candidate ambaye ataenda kwa hiyo by election. Sijui kama tunaelewana huko hivyo, wameseal hiyo deal na venye DCP mtu wangu, yani imeshika chini saa hizi ni kufagia, itachukua hizo viti kama zote. Look at Malava constituency, kulikuwa na speculation kwamba oh, Mudavadi ameendorse jamaa anaitwa Ndakwa. Sasa huyo Ndakwa kweli niliona Ruto akimwendorse, lakini atapita aje na hii regime mbaya ya Ruto ambayo kila mtu akiona hata umevaa t-shirt ya yellow anadhani wewe una support Ruto. Ruto hawamtaki bro, ni kama yani pork sijui huko Saudi Arabia. So Ruto anaenda nyumbani huko upande wa Malava. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo Eugene akiwa analia kwamba Rigathi Gachagua amekataa kuondoa candidate wake. Sasa wamekaa chini kama Jubilee, kama DAP-K, kama DCP wakaamua ya kwamba huko Malava constituency wanaweka candidate mmoja na wote wamsupport. Candidate anaitwa nani? Anaitwa Seth Panyako. Panyako anaenda kuingiza ndani, atapita hiyo kura asubuhi na mapema. So wakiendelea na huu mwelekeo mpaka hata ikifikia wakati wao wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanataka kusimama viti ya urais. Tuseme Eugene anataka, Natembeya anataka, Kalonzo anataka, Matiang'i anataka na kuna Rigathi Gachagua anataka. Wakae waangalie nani ako na following one. Two, nani ako na integrity yenye kweli akisimama, unaweza kuwa na following lakini huruhusiwi ama hupendwi. Watu wengi wale watakuwa misuse na opponent. Lakini sasa ikipatikana ama ibainike kwamba one of them will have the possibility of outshining the rest in everything, then that person is the one that are going to choose as their preferred flag bearer of the United Opposition Movement. Then kura wa Kenya tutajitokeza, of course, tutapiga hiyo kura na tutailinda. Tutailinda kivipi? Tutapiga na tuhakikisha ya kwamba hii maandamano ndogo ndogo imekuwa inafanyika last year 2023, 2024 inakuwa mara nne ama mara tano, kwa sababu tulisha test waters tukaona kweli inawezekana, tunaweza ng'oa mtu kabisa. Na Raila ambaye alikuwa ni baba yetu, tulikuwa tunamsikia sana, sababu Raila akisema kitu mimi nilikuwa na wa kwanza kusikia, alikuwa anatu advise kama ni kukaa mkae. Right now alishapita kwenye mbele za haki. May his soul continue resting in peace, our father of democracy. But now Ruto is on his own. Uhuru cannot rescue Ruto. Uhuru Kenyatta cannot rescue Ruto unless otherwise. Na sidhani kama mtu anaweza danganya Rigathi Gachagua saizi ati kwamba Ruto akupee nafasi za watu wako. Vile nilikuwa naona barua ingine za speculate watu kama kina Medho ati wamepewa nafasi. Sitapiki nyongo nikarudi kuiramba kama wafanyavyo kelbu. Waswahili walisema kama ulitemwa na William Ruto kwa sababu aliona we ni mkabila na hufai na akafuta watu wako wote kazi, hizo kazi zote we Rigathi Gachagua unaweza ukazirudisha wakati mnatengeneza serikali ya United Opposition.
Sio kukubali sahi kudonate watu wanne kina Medha ati waingie kwa serikali wapewe hizo na upewe bilioni 10 atufurahi useme uko sawa na umebetray the united opposition. Wacha muende kwenye kinyang'anyiro unless tuseme pengine ushindwe, it is when you can have a handshake with him. But for now, you stand a better chance, either yourself or through another person whom you are like-minded with, to transform Kenya and form a government of unison that will be including all the tribes in the Republic of Kenya. So ndio maana nasema ya kwamba ni vigumu sana huyu mtu ambaye anaitwa Matiang'i ati anaendeshewa na Uhuru, na Uhuru tunasikia za ndani ndani kwamba aka anafanya kazi na Ruto, na ndio maana wakati tulimfanyia mazishi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kule Bondo, huyu jamaa aliendelea kubaki baki huko nyuma. Uhuru Kenyatta kalala hoteli ya Raila hapo, akarudi nyumbani akakunywa chai. So hii Uhuru kukaa huko ni kutafuta sympathy ili sisi kama Wakenya tuone kwamba kweli alikuwa na roho ya utu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa ni rafiki yake. Yes, to some extent ni kweli, lakini a good percentage Uhuru is portraying himself to be accepted as the commander of the Nyanza Luo region, Luo Nyanza region, so that by the time he decides to say that the government should proceed with its plans to develop Kenya, Wajaluo wao ati wamefuata Uhuru Kenyatta, waseme huyu ndio tunamfuata sababu alikuwa rafiki ya Raila. Na hata Matiang'i huyu mwenye tuna bank on, Matiang'i utaona amepewa kama prime minister post kwa serikali ya William Ruto, na watarusha nje Mudavadi, sababu Mudavadi sasa hata anafanya nini? Penye anatoka sisi tunatoka huko, nini ametufanyia? Hata akirushwa nje ni kazi ya nyumba moja, nyumba yake na bibi ndiye itakosa kazi na chakula, sio nyumba yetu. So mimi na smell a rat. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Wajaluo mkikubali kumfuata, mjue anakuja kusupport William Ruto. Na huyu Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta, ya William Ruto. Matiang'i, Maraga, Ndindi Nyoro, these are the people we should not entrust as Kenyans because they are going to lead us big time and they are going to divide the united opposition in the last minute, and we shall be so worried about the lives of Kenyans. So wewe Uhuru Kenyatta, kama umechoka kuwa kiongozi wa Wakikuyu, ushapata kile ambacho ulikipata. Wewe simama waambie Wakenya venye hawangepigia Ruto walifaa kupigia Raila, alafu 3 years later ukuje uanze kusimama ukidanganya ndugu Wajaluo wakuje wafuate Matiang'i na Matiang'i afuate Ruto. Hapo utakuwa umechafua jina na hatutakusamea. Na vile tu walikuja wakaiba kondoo zako zingine, ni kama tulikuwa tunaona sasa zinapelekwa huko kwa Raila one by one. Ujue walikubetray. You should not trust the government of William Samoei Ruto at any other